Baada ya Wizara ya Afya kununua chanjo ya watoto kufuatia uhaba wa chanjo hiyo. Darubini ya runinga ya TV47 imefichua kuwa baadhi ya kaunti ikiwemo Bungoma bado zinashuhudia uhaba huo, huku kaunti kama Nyeri zikiwa zimesalia na chanjo itakayowakimu kwa miezi 2. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo.
Katika kliniki ya watoto ya Bungoma kuna hali ya utulivu, huku sauti ya kilio cha watoto kikisikika kwa mbali mno. Vitanda vingi hapa vimesalia wazi, ila katika kitanda kimoja tunapatana naye Nekesa Khaemba akiwa na mwanawe mwenye umri wa miezi 9. Nekesa anatuarifu kuwa alilazimika kuzuru hospitali hii ya kibinafsi kwani hakuweza kupokea chanjo ya mwanawe katika hospitali za umma kaunti ya Bungoma.
When we go to public hospital for the vaccination, we are not able to get all the services that are needed. Sometimes you are able to get half of the vaccines, like KP. Those normal injections are there, but these other things like Rota or any additional services like that influenza is not readily available there. So you find that our children are really coughing, they are suffering with flu.
Baadhi ya chanjo zilizoadimu katika kaunti ya Bungoma ni kama chanjo ya BCG, polio, pepo punda na hepatitis B.
And you see most of the children now, like those who are having sickle cell, they normally spend most of the time in the hospital. Now, as Bungoma Children's Clinic, we decided to introduce this vaccine so that they can help them, so that they can live a healthy life as other children.
Hali sawia inashuhudiwa katika kaunti za Bomet, Narok, Turkana, Wajir, Isiolo, Mandera, Garissa, Uasin Gishu, Marsabit, Kakamega, Tana River, Homa Bay na Isiolo. Ila katika kaunti ya Nyeri mambo ni shwari, kwani kaunti hiyo bado ina chanjo itakayowafaidi watoto kwa takriban miezi 2 ijayo.
I think with the current stock of vaccines can last Nyeri County for 1.5 months, except COVID vaccines. And the reason why we KEMSA is declining to give COVID vaccines is because it's not a priority.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa Juni mwaka huu, Wizara ya Afya ilitangaza kuwa imenunua chanjo za watoto milioni 8. Hatua hii iliafikiwa baada ya taifa kushuhudia uhaba wa chanjo kufuatia deni ya shilingi bilioni 1.5 tuliyodaiwa na mashirika ya UNICEF na Gavi. Uhaba wa chanjo katika kaunti 10 inahatarisha maisha ya watoto milioni 1.6 walio katika hatari ya kuambukizwa magonjwa kama polio, tumbo kuendesha, kifua kikuu, pepo punda na nyinginezo. Elizabeth Atieno, TV47.